Zangu, karibuni katika msiba huu. Unajua bwana, kwenye maisha siku zote vitabu vya dini vinasema kila nafsi itaonja umauti. Huyu ni ndugu yetu, anaitwa La Voice. Ni mtu ambaye tunamfahamu sana, tumeishi naye mtaani, kwenye shida na raha tumepambana, japokuwa alikuwa hajatulia tulia kidogo. Sio mbaya, Mungu anajua yote, tunasamehe hapa hapa yote duniani, haya yote yanaisha. Unajua siku zote kwenye maisha, kama unajua sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu, na muda wote na sisi tunaweza tukafika kama ndugu yetu alivyoweza kufikwa. Kwa inabidi kidogo tuweze kuwa na busara ndugu tulioweza kufika hapa. Ndugu yetu inabidi akapumzika katika nyumba yake ya milele huko Mtwara na Ngilingili, na ni mbali sana na inahitaji kiasi kikubwa sana cha kuweza kumchangia ndugu yetu ili tuweze kumfikisha katika nyumba yake milele. Tunachotakiwa kufanya hapa, aweza akajisafirisha yeye mwenyewe, kwa inabidi na sisi wenyewe tutoe kidogo tulicho nacho mfukoni ili ndugu yetu tumpeleke tukampumzishe kwenye nyumba yake ya milele. Sasa hivyo tunafanyaje ndugu zangu? Kwa inabidi kila mmoja ataje kiasi alichonacho ili tuweze kufanikisha mazishi ya ndugu yetu. Ila mimi ningeanza, maana ningesema naanze kuwagusa mifukoni kwenu, mtaanza kusema ho, wewe cha kwako kiko wapi? Unaona hapa macho yanaanza kunikodoa kodoa. Sasa tunachokifanya ni hivi. Mimi kama kidume uji, mimi ndani ya roho yangu mimi, kulingana na ndugu yangu alinisaidia hata kumpata mke wangu. Alikuwa mtaalamu huyo. Amjui.
Mimi nitatoa 100,000 kwa ajili ya huu msiba.
Natoa 100,000 Sasa sijui dada yetu sasa Munira, sijui unatoa kiasi gani?
Tuanze na Munira. Munira utatoa shilingi ngapi?
Hebu andika Munira.
Mimi nitatoa 200,000.
Umesikia?
Laki 2. Munira 200,000. Ehe. Ehe, Mr. Kemkem.
Mimi naahidi nitatoa 600,000 cash.
Umesikia baba? Hadi hao ndio tunataka msibani. 600,000. Hapo andika 600,000. Andika kwa elfu kubwa. Hela kubwa hii. Nyangwe.
Mimi nitatoa 350,000.
Umesikia? 300,000. Ila mimi nimetoa hela ndogo. 300,000. Hapo. Sasa katibu tumekusahau. Niambie brother Maini Isaya, wewe unatoa shilingi ngapi?
Mimi nitatoa 50,000.
50,000. Haya sawa, ndio kwa elfu ndogo. Sio mbaya.
Hakuna cha elfu ndogo mwenyekiti. Hapa hakuna cha elfu ndogo. Nimetoka kwa mbio, nimefuata deni langu hapa.
Yesu.
Nataka pesa yangu. Huyu marehemu kabla hajaenda kuzikwa anilipe pesa yangu niondoke. Sitaki lawama. Kwenye mtaa huu mimi naonekana mimi ni mtata, mimi ni mkorofi. Na mimi kweli ni mkorofi.
Baba samahani.
Nipeni pesa yangu niondoke.
Baba una heshima, heshima yako baba. Heshima yako.
Sitaki ile heshima.
Tulia kwanza basi,
Nigeni pesa.
Jamani, heshima yako.
hapa tuko katika janga.
Mzee, tuko msibani hapa.
Hebu
Nasemaje?
Tuko msibani.
angalia kwanza hivi.
Mimi sijalishi mko msibani, mpo kwenye disco. Mimi hapa nataka pesa yangu niondoke. Yaani hela yangu niondoke. Huyu marehemu mimi namdai pesa nyingi sana.
Kwa hiyo inamaanisha unamdai?
Namdai hela nyingi sana.
Basi babangu, basi ngoja tumalize msiba.
Anigie hela yangu niondoke. Yeye kwani yako bila kunipa hela yangu?
Jamani, yaishe basi.
Kumbuka kakaangu, leo la mwenzio, kesho la kwako wewe.
Subiri.
Hakuna la mwenzio, hakuna kwako wewe.
Nitakuta.
Huyu anigie hela yangu.
Kwani basi yaishe.
Katika vitabu vya dini vinasema namdai pesa nyingi.
Basi yaishe. Unamdai shilingi ngapi basi ndugu? Ndio, pesa nyingi ni nyingi ndio.
Nakwambiaje mwenyekiti?
Shilingi ngapi?
Huyu mimi namdai hela nyingi sana.
Jamani, basi yaishe. Yaishe jamani.
Sawa, unamdai shilingi ngapi?
Shilingi ngapi basi?
Namdai 500.
500?
500.
500, 500.
500,000 mia.
Bosolo, unanidai 200 tu.
Au tumeamka.